Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa I am Kasamalo, unaweza kunifollow kupitia yangu ya Instagram. Hii ni Bongo Trendy TV, niko na Hasala. Inakuwaje?
Shwari, niambie kaka.
Unyama.
Kama kawaida.
Nasema back to back, mtoto mdogo atume dukani.
Yeah, kama kawaida. Kila baada ya wiki mbili.
Hongera bwana. Kila baada ya wiki mbili. Wakati nakuja hapa nilimsikia meneja wako anasema kwamba kuna wasanii lazima wajipange, pengine bara lenu ni kubwa kweli kweli. Mmejipanga kweli kweli eh?
Ya, si tumejipanga kwa sababu kujipanga ni kuwa na kazi ambazo ziko vizuri na connection ambayo unahisi kabisa, kwa sababu mziki sasa hivi ni timu. Kwa hiyo ukiwa na timu ambayo unahisi kabisa kwamba timu hii inaweza ikanisogeza, ndo moja ya kujipanga. Yeah.
Meneja alisema kwamba mnakuja na back to back kama ile Aslay kipindi kile, ni bamba to bamba, weka tuweke, chuma kwa chuma. Kwa nini mmeamua kuja na staili kama ambayo Aslay aliweza kuitumia?
Nadhani hata meneja yani Aslay ikawekea mfano kwamba na akasema kabisa mara mbili ya ile aliyoifanya Aslay, kwa sababu katika msanii ashawahi kusubutu Tanzania kuachia ngoma single ambao ni moja moja back to back ni yeye. Unaona, ndo alishawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo sio vibaya kwamba tukimtolea mfano kwa sababu yeye ashawahi kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Lakini Sara, sisi tunakujua bwana, walikuwa na collaboration na kina Tundaman, wakina Meja Doze, walifanikisha yale maswala. This time umekuja peke yako back to back. Kwa nini hii back to back usingekuja nao toka kipindi kile?
Nadhani ni muda na mipango pia haikuwa sawa, lakini sasa hivi muda ninao, mipango pia ninayo ipo sawa. Kwa hiyo na ndio maana kwamba kila kitu kina wakati wake tuseme.
Wakina Tundaman ulifanya nao ngoma na walikusupport kwa kipindi kile, au sio? Umewaza kivyovyote vile labda kufanya ngoma na Tundaman, kwa sababu Tundaman nowadays anafanya poa, amerudi katika ule moto ambao tulikuwa tunamuona nao, amefanya ngoma ya Mtumbadi na Harmonize, anafanya poa.
Tunda mimi ni ndugu yangu kabisa. Yaani Tunda sio mtu ambaye labda kuna kitu ambacho sikijui kwake au kuna kitu akijui kwangu, hapana. Mimi namjua Tunda na yeye ananijua. Kwa hiyo swala la kufanya kazi mimi na yeye tuna kazi nyingi tu ambazo tayari tushazifanya, ambazo mimi ninazo, yaani nyimbo ya kwake yeye nimefanya mimi pia na ya kwangu mimi kafanya yeye. Lakini kwa sasa hivi tu maamuzi ya kutoa ngoma ambayo nimefanya collab na mtu yoyote, na nimefanya collab na watu wengi, achana na Tunda, lakini maamuzi ya kutoa ngoma ya collab kwa sasa hivi hapana. Sasa hivi naachia ngoma zangu zikifika 10 labda ndo nitafikiria nitoe ambayo nimefanya na mtu. Yeah.
Umeniambia Tunda ulimwandikia nyimbo eh? You mean hicho kwamba ulimwandikia nyimbo akaimba nyimbo yako, naye pia alikuandikia ukaimba nyimbo yake, ama mlishirikishana?
Wastani kwamba naweza nikasema mimi na Tunda kwamba mimi naweza hata nikaiona ngoma ya Tunda labda akafanya verse moja, nikaipenda vile ile ngoma, nikamwambia bwana hii ngoma mimi niachie. Unaona? Na hata yeye akisikia ngoma yangu labda hii ngoma mbona mimi naweza nikapita. Vipi nichukue iwe yangu au tufanye wote? Kwa hiyo tunaweza tukafanya wote au nikamwachia yeye aifanye pia. Yote yanawezekana. Yeah.
Niambie, game imekuwa ngumu sana. Tunaamini kwenye promotion ndo muziki unaweza kuna utafika mbali, au sio? Diamond anamwaga promotion. That way anafanikiwa. Unaweza kufikia promotion ambayo Diamond anaifanya ama utapita njia zile ambazo Diamond anazifanya?
Mimi nadhani kusema game ngumu ni uongo, kwa sababu nadhani kitu kizuri chochote kinapewa nafasi yake. Hata kama utaleta unafiki, yani utakikataa, lakini moyoni utakubali kwamba hiki kitu ni kizuri na kinawezekana. Unaona? Kwa hiyo kujipanga kwa mtu ni ukiwa na ngoma kali tu game haiwezi kuwa ngumu. Game inakuwa ngumu kwa sababu kuna baadhi ya wasanii labda anaweza akajiona kwamba mimi nina jina tayari. Anafanya ngoma ambayo anahisi kabisa hii ni ya kawaida. Hata yeye mwenyewe anajua kabisa hii ngoma ni ya kawaida, lakini kwamba anataka hiti. Lazima game utaiona ngumu, manake unafanyaje? Unalazimisha. Naona ndio maana una force, mara umefanya hiki, mara umefanya hili, mara umefanya hili, imradi ngoma iweze kusogea. Lakini kama utafanya ngoma kubwa, ngoma kali ambayo kila mtu akisikia mara moja atatamani aisikilize tena, kwa hiyo game utaiona rahisi tu.
Nakumbuka last time Marioo alifanywa interview, aliulizwa kwa nini Diamond amekuwa msanii peke yake ambaye ameweza kuperform kule kwenye Afro Nation. Akasema kwamba kwa sababu pia wasanii wengi wanang'ang'ania sehemu moja, kwamba wasanii wote wako Dar es Salaam na hakuna wasanii wa Bongo ambao wanakaa nchi mbalimbali ambazo wanapush mziki wao. Lakini kingine alisema kwamba Wasanii wakubwa, ma brothers, wanawahofia nyinyi wadogo, ndio maana wanashinda kuwapa collaboration na kuwasupport mfike zile level. Ni kweli unaamini kwa kitu?
Hiyo kitu kwa Tanzania ipo na sio kwenye mziki tu, yani kwenye sehemu yoyote tuseme ya riziki watu huwa wanabaniana sana. Kwa sababu unajua Tanzania sasa hivi mziki wetu ni mkubwa. Na ungesogea zaidi kama tungekuwa tunashirikiana kama wanavyoshirikiana wenzetu wa Nigeria. Unajua wa Nigeria wana ushirikiano sana, tofauti na Wabongo. Wabongo unataka mtu aharibu upate kucheka. Unaona? Kwa hiyo unataka wewe ndo uwe namba moja, na kitu ambacho hakiwezekani. Yani wewe ukiforce kuwa namba moja kwa kila kitu, wewe namba moja, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kama utakuwa na moyo wa kutoa kwamba umsaidie mtu mwingine afike pale alipo wewe, lengo mulete ushindani kwa watu wengine, ni ingewezekana wangeenda hata watatu wanne, ingewezekana. Lakini sasa hivi au maisha yetu ya sisi wabongo wa sasa wasanii tunapenda sana kubaniana kiukweli, hatuna ushirikiano.
Nice. Wasanii wanapenda kubaniana, umesema hivyo. Do you believe mara nyingi msanii ambaye anakuwa namba moja watu waga wanamwattack sana kwamba amewabania wenzake, that's why amekuwa namba moja? Wewe unaamini katika hilo jambo?
Unajua kila mtu anapambana, na unapopambana unaweza ukafika nafasi fulani, na ile nafasi ukifika pia huyu wa chini lazima yeye afanyeje, akuseme vibaya. Unaona, hawezi kukubali kabisa kwamba huyu kweli kapambana kafikia hivi. Na ndio maana inachokuja kubaniana, kwa sababu mimi niliyokuwa juu tayari wewe upo chini, nimekuacha kidogo, lakini wewe unanikataa. Sasa mimi nitakuwa na moyo gani wa kumsaidia mtu mwingine au kukusaidia wewe lengo ufike kwangu, wakati pale nilipofikia unanikataa? Maana yake ushaonyesha kabisa kwamba una utofauti na mimi. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kipo kwenye maisha kinazunguka. Unaona? Kwa hiyo ndio maana hatufiki mbali na hatutoweza kufika mbali, kwa sababu yani unajua kukuloga mtu ambaye anakujua uchawi unakubali haraka kuliko mtu ambaye sio kujua. Kwa hiyo ingekuwa anatukataa nchi jirani, maana yake sisi tungekuwa na ushirikiano, lakini tunajikataa wenyewe kwa wenyewe, tunakataana. Da, sidhani hata mtu ambaye yupo kule anaweza kutusapoti sisi, ambaye mimi akinisapoti akikutana na mtu mwingine anamwambia vingine kuhusu mimi, anagundua kabisa kwamba hapa kuna kitu. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano Diamond anaweza akasapotiwa na mtu ambaye yupo juu, labda Nigeria. Unaona? Lakini Nigeria yule yule anakuja kupata story kwa mtu mwingine, msanii mwingine, ambazo za majungu za kumpiga nani? Diamond. Sasa unadhani hapo hata yule anaye support atajifikiria vipi? Anaona kabisa kwamba hamna kitu. Lakini kwamba wewe ukishajua kabisa ndugu yangu anamsupport huyu, wewe unaenda na maneno ya kumwaminisha kwamba huyu mtu ukimsupport yupo vizuri na anajielewa. Unaona? Anaona kumbe wewe unajielewa, hata nikiwa na mwingine na mwingine naweza nikawa na timu kubwa. Yeah.
Sawa, nice. Unafikiri kwa nini mashabiki wengi wa Tanzania wameaminishwa na nyinyi wasanii kwamba wasanii wakubwa Bongo wanahesabika, ile A-list ya Diamond, Harmonize, Marioo, sijui Ommy Dimpoz, sijui kina nani, kina nani, kina Alikiba? Kwa nini imekaririshwa hivi, lakini ukienda Nigeria kuna kina Lema, kuna kina Fireboy, kuna kina Joy Boy, kuna CK, wakina wasanii wengi mbalimbali?
Unajua naweza nikasema kwamba wasanii mashabiki huwa naona mashabiki huwa wanaamini kile kitu kwa sababu mtu mwenyewe si anajiaminisha. Kwa sababu wasanii wengi wakubwa, kila mtu ukimuona hamna ambaye anayemkubali msanii mdogo. Unaona? Hamna ambaye msanii mkubwa labda ukampa interview akamtaja labda msanii ambaye anahisi kabisa huyu ni mdogo, anaona nikimtaja tu tayari na yeye nitafanya nitampambanisha kwamba atafika nafasi ile. Kwa hiyo msanii mkubwa anataka amtaje ambaye mkubwa mwingine. Unaona? Kwa hiyo hata shabiki pia anaamini kila anachokiongea, kwa sababu ndo kwanza nimeona Marioo kaweza kuwataja wasanii wadogo wadogo akina Platform, akina Dayo, yani kaweza kuwataja kwenye interview yake ambao wasanii wengine hawawezi kuwataja. Unaona? Kwa hiyo laiti tungekuwa na moyo hata kidogo kama aliyokuwa nao Marioo, Sababu Marioo kama anaweza kufanya kazi labda na platform na Dayo, na anaweza akataja hata kwenye interview, maanake ni kitu kikubwa kabisa. Naona ambao wasanii wengine hawezi kufanya. Huwezi ukamkuta Ommy Dimpoz eti akamtaja msanii ambaye yuko chini kabisa. Najua nikimtaja tu tayari nishamuinua. Na nikimuinua yani kwamba ile roho tu, hataki yule ainuke, anataka yeye abaki pale, lengo yeye abaki pale alipo. Yeah.
Kwa kumalizia bwana, hebu tupe kionjo ya ngoma yako tarehe 10.
Yeah. Penzi letu sora saruni, wambea wapate namba. Ukigundua makosa yangu nisamehe, sijajipanga. Kitanda kitupwi kwa kunguni, minawe kifo na sanda. Ogopa sana rafiki zangu, kiracho kingoni maana. Watume mafuriko tutogerea, wepanda mbegu teka mborea. Riziki yetu wenyemerea, lengo lao liwe. Maneno moto watachochea.
Bwana ngoma hiyo meneja anatutonye bwana, utamaliza utamu. Utaharibu bwana. Jafe vipi Jafe? Bwana mimi nakushukuru kwa time yako, ambie Watanzania wanakupata vipi kwenye platform zako zote.
Ya, mimi yani kwamba ngoma kwanza inapatikana platform zote za mziki, Boomplay, Asala Faida, yani ngoma inapatikana platform zote za mziki. Na mimi Instagram natumia Asala Faida, Facebook Asala Faida, yani mitandao yote ya kijamii mimi natumia
Sala au hasara?
A sio H.
Hasara.
Sio H, A. Asala Faida. Ya, wananipata.
Ni R so elo.
L.
Kuna ni elo asala.
L sio R.
Wengine wanaweza kaandika R kama wamekukosa.
Ni R.
Basi mimi nakushukuru kwa time yako.
Haina shida kaka.
Sasa tuko bodyguard ametisha sana.
Bongo